Mapema Februari 20 mwaka 2025, mkuu wa wilaya ya Ilemela Mheshimiwa Mwalimu Hassan Masala aliendesha kikao cha wadau wa elimu kujadili maswala mazima ya elimu katika halmashauri hiyo ya Ilemela. Kikao hicho kimelenga hasa kujadili maswala mazima ya elimu na kuwapongeza walimu pamoja na shule mbalimbali ambazo zimefanya vizuri zaidi katika muhula uliopita. Tukumbuke Ilemela iliibuka kinara kitaaluma baada ya kufanya vizuri zaidi katika matokeo ya darasa la 4, la 7, kidato cha pili na kidato cha 4 mwaka 2024 mbele ya halmashauri zingine 7 ikiwemo Nyamagana, Buchosa, Sengerema, Magu, Ukerewe na Kwimba. Katika kikao hicho wamesisitiza baadhi ya shule ambazo bado hazijaanza kutoa chakula mashuleni, wamewasisitiza wafanye haraka iwezekanavyo ili waendelee kupata matokeo chanya na kuendelea kufanya vizuri zaidi kitaifa. Kupitia Jembe FM pamoja na KADUSHI Media tulikuwepo kuhakikisha tunakuletea taarifa hizi kutokea kwenye kikao hicho cha wadau wa elimu halmashauri ya wilaya ya Ilemela. Viongozi mbalimbali tumezungumza nao mara baada ya kikao hicho, ikiwa ni pamoja na mbunge wa jimbo la Ilemela Mheshimiwa Angeline Mabula pamoja na Mheshimiwa Hassan Masala na maafisa elimu wa sekondari pamoja na shule za msingi ambao wamezungumzia kuhusiana na mafanikio makubwa haya ambayo wameyapata ndani ya halmashauri ya Ilemela, ni pamoja na serikali ya awamu ya 6 ambayo inaongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na utii wa wazazi. Mimi ni Pasco Kadushi.
Kwa swala kwa jimbo la Ilemela, kwa maana manispaa Ilemela, tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano katika shule 57, shule 20 zinatoa chakula ambayo ni sawa na asilimia 35. Japokuwa asilimia bado iko chini, lakini ufaulu bado ni mkubwa katika maeneo hayo. Lakini shule zetu za private zote zinatoa chakula mashuleni. Kwa hiyo katika kupangwa kwenye ushindi wanaunganisha shule za serikali na za private, lakini pia kuna kutenga zile za private peke yake na za public peke yake. Kwa hiyo kikubwa ambacho kipo, kuna ushindani wa shule. Toka walivyoanzisha habari ya kutoa zawadi kwa shule zinazofanya vizuri au wakuu wa shule wanaofanya vizuri au walimu wanaofanya vizuri kwenye masomo, walimu wamekuwa na ushindani sana katika maeneo yao. Kwa hiyo unakuta kila mwalimu wa somo anatamani afanye vizuri, watoto wake wafaulu vizuri ili aweze kuja kupata zawadi. Kwa vyovyote vile, ile motisha ambayo ilitangazwa na manispaa ya Ilemela kwa walimu ndio hiyo inayochochea pia ile kasi ya ufaulu mzuri na kasi ya kufanya watoto pia waweze kufanya vizuri katika maeneo yao. Na hili pia linasababishwa na uongozi unaokuwa juu. Tumekuwa na mkuu wa wilaya ambaye kidogo ni mzoefu, kwanza ni mwalimu, lakini pia amekuwa na msukumo mkubwa sana kwenye swala la elimu. Sijui kwa sababu labda ni taaluma yake. Kwa hiyo amekuwa na msisitizo sana hata anapokwenda kwenye miundombinu anahakikisha kwamba kila anachoagiza kinafanyika. Kwa hiyo unapopata mkuu wa wilaya ambaye ni mwalimu na yuko kwenye taaluma yake, kwa hiyo pia anapenda kuona ile sekta yake pia inafanya vizuri zaidi, mbali na maeneo mengine ambayo yanafanyika vizuri. Kwa hiyo ukiangalia combination ya uongozi kuanzia mkuu wa wilaya ukaja kwa mkurugenzi, japokuwa amepita wakurugenzi wengi, lakini kila anayekuja unakuta kabisa kwamba matokeo yanakuwa ni mazuri zaidi. Lakini la mwisho ni wananchi wenyewe wamekuwa na ushindani pia hata wa kwenye elimu, kutokana na ile swala zima la slogan yetu ya Ilemela ni yetu, tushirikiane kuijenga. Tuliwaambia kila kata, kila mtaa wawe na kasi katika swala zima la miundombinu ya elimu. Kwa wakishaanza wao, mbunge anaweka tofali, mkurugenzi anamalizia, na nyingine tunaletewa 100% na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maana kutoka serikali kuu. Kwa hiyo unakuta ukiangalia combination ya wananchi kwa ushindani walionao, ukija kwa watumishi wenyewe na usimamizi wa kuwa wa idara, lakini ushindani wa walimu kwa walimu, ushindani wa shule kwa shule, ndio unafanya Ilemela iwe juu katika swala zima la elimu na matokeo. Kuanzia tumeona kuanzia matokeo ya awali darasa la 4, darasa la 7, kidato cha 4, haijawahi kutokea, lakini miaka yote tunajikuta either tunashika nafasi ya kwanza, ya pili, ya kwanza, ya pili, hatujashuka hapo. Na mwaka juzi kitaifa Tanzania tulikuwa nafasi ya 6. Tulikwenda juu kidogo. Kwa hiyo tunakuwa katika zile 10 bora. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni ushirikiano kati ya watumishi, walimu, wafanyakazi pamoja na wale ambao ni wananchi wa kawaida. Kwenye swala la lishe ambalo kidogo wazazi ambao naona kama bila hawajaichangamkia, nadhani kunahitajika elimu zaidi. Waweze kutambua kwamba swala la lishe si kwamba mwalimu mzazi anapata hasara katika kupeleka mchango wa chakula shuleni. Lengo ni kuhakikisha mtoto wake anafanya vizuri, lakini anapenda shule na utoro unapungua. Tumeona tuna utoro wa watoto kama 137. Lakini watoto walioko shule za mjini, wazazi wao wanapa pesa, mtu anakwenda ananunua chakula popote anapoona chips mitaani huko. Lakini kama wangeweza kukubaliana Na ushauri wa manispaa wakachangia shuleni wakaweza kula kwa pamoja, ingekuwa nzuri zaidi kuliko watoto kuwa wanakula mitaani. Ndio hapo unakuta wakati mwingine kunakuwa na kipindupindu, watoto wanaugua. Kwa mimi ningeshauri tu elimu inatakiwa kutolewa zaidi kwa wazazi, waone umuhimu wa kuchangia chakula mashuleni, lakini wajue kwamba hawaongezi bajeti kwao, isipokuwa ile bajeti ambayo mtoto wake angekula nyumbani anaenda kuila shuleni. Kwa hiyo mchana hata kula nyumbani atakula shule, na jioni atakula nyumbani kama kawaida. Kwa hiyo rai yangu tu ni kwamba watu wabadilike katika mtazamo mzima wa kielimu.
Kama wilaya tunatambua tunalo jukumu kubwa la kusimamia upatikanaji wa elimu bora kwa watoto wetu, na nitumie nafasi hii kuwashukuru watu wote ambao wako kwenye mnyororo wa kufanikisha haya ambayo mmeyazungumza kutokea, kwa maana ya ofisi ya mkurugenzi, maafisa elimu, tunao waratibu elimu kata, tunao walimu wakuu ambao wanaongoza shule zetu, tunao walimu wa kawaida pamoja na wanafunzi na jamii kwa ujumla. Mara nyingi tumetumia nafasi hizi kutoa elimu, kutoa hamasa na kupitia vikao kama hivi ambavyo leo mmekuja pia na nyinyi kushiriki, ndivyo ambavyo vinatupa matokeo mazuri kwa sababu tunazungumza lugha moja. Tumekuwa tunatumia nafasi hii kujadili hizi changamoto zetu na namna ya kuzitafutia ufumbuzi. Swala la chakula ni kweli haikuwa kazi rahisi kulianzisha. Mwanzo mapokeo hayakuwa mazuri sana. Kati ya shule nyingi tulizonazo mwitikio haukuwa mkubwa sana, lakini kila mwaka kadri tulivyoendelea kukutana, na mimi nimekuwa nafanya ziara na wenzangu. Kwenye hizi ziara huwa tukizungumza na jamii, moja ya ajenda yetu ambayo tumekuwa tunaibeba ni msisitizo juu ya swala zima la uwekezaji kwenye elimu. Kwa hiyo kidogo kidogo wazazi ni kama wameanza kutuelewa, na hata ukiangalia leo tulivyokuwa tunasoma takwimu za mahudhurio shuleni ni tofauti na miaka ya nyuma. Wanafunzi wengi waliochaguliwa kujiunga kidato cha kwanza safari hii wengi wamekwenda mashuleni, na mwenyewe nimepita kuhakiki. Lakini pia kwenye uandikishaji wa watoto darasa la kwanza na darasa la awali pia mwitikio umekuwa mkubwa sana, na ndio maana unaona sasa hivi tunapata changamoto kubwa kwenye upande wa kuzidiwa kimiundombinu, kwa maana ya madarasa tumekuwa na uhitaji mkubwa kwa sababu watoto ni wengi sana. Ukienda kwenye upande wa uandikishaji, kwa sababu tumefanikiwa, na tumefanikiwa kwa sababu ya sera hii ya elimu bure ambayo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa anasisitiza. Na kwa kweli ametupa hela nyingi ya kujenga miundombinu hasa upande wa sekondari na msingi, lakini kwa sababu wananchi na wao pia wameitikia wito wa kuongeza watoto, ndio tunajikuta sasa kila mwaka tunahangaika kutafuta madawati, tunahangaika kujenga madarasa. Kwa hiyo nitumie nafasi kushukuru kikao hiki cha leo. Tumeweka mikakati ambayo naamini tutaenda kuisimamia, lakini pia tutakwenda kushirikisha wadau ambao mara nyingi wamekuwa wanatuunga mkono pia kwenye kuhakikisha hizi changamoto zinapata majibu. Kwa hiyo siri kubwa kwa kifupi ni ushirikishwaji kati ya jamii, viongozi pamoja na wadau wengine ambao wamekuwa ni sehemu ya maendeleo ya wilaya yetu. Bahati nzuri tunaongoza jamii ya watu waelewa sana. Watu wa Ilemela ni waelewa, ni watu ambao ukiwaambia jambo sio wagumu. Kikubwa ni wewe unatumia approach gani kuwafikia. Kwa mfano mmesikia hapa tuna vyumba zaidi ya 168. Haya ni maboma. Maboma haya yamejengwa kwa nguvu ya jamii ambao ni hawa wa wananchi. Maeneo mengine huwezi kupata kitu cha namna hii. Kwa sasa hivi kazi ni sisi tunajikuta tumeshazidiwa, tunalazimika tutafute hela kwenye bajeti zetu za mapato ya ndani ili tuweze kukamilisha hivi vyumba. Lakini kwa sababu wananchi ukiwaambia leo tunachimba msingi, wanajitokeza wanachimba. Ukiwaambia leo tufanye kazi kwa ajili ya kuhakikisha tunapata miundombinu, wanafanya. Mwaka juzi tulifanya contribution hapa ya kutafuta madawati. Wananchi wamechangia zaidi ya milioni 150 na tulifanya maandalizi ndani ya wiki 3 tu. Na this time around nafikiri ili tuweze kutatua hii changamoto ya madawati pia nimeona tuwashirikishe pia wadau, kwa sababu wengi wao wameona matokeo ya kile tulichokifanya wakati. Kwa hiyo by mwezi wa 4 tutaitisha pia kikao kingine kikubwa cha wadau ambacho lengo lake kubwa ni kuona pale ambako kuna gap kutoka serikalini, kwa sababu hatuwezi kumwachia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania afanye kila kitu. Wakati sisi tumepewa maarifa, tumepewa watu wenye utashi tayari wa kutusaidia. Kwa hiyo tutawatumia hawa watu kuhakikisha wilaya ya Ilemela inafanya vizuri. Na nitoe ahadi hapa kwamba matokeo haya ndio yatakuwa hivyo. Hatuwezi tena kukubali tushuke chini, na tutatengeneza mazingira ya kuwamotisha walimu wetu ili waweze kufanya vizuri zaidi. Matokeo yote kuanzia darasa la 4, darasa la 7, kidato cha pili, kidato cha 4 mpaka kidato cha 6. Sisi tunaamini Ilemela tuna kila sababu ya kufanya vizuri kwa sababu ya mazingira ambayo tunafanya kazi.
Asante sana.
Nashukuru.
Labda mkuu wa wilaya unaweza ukatusaidia kwamba ni mikakati gani mnayoitumia kuhamasisha baadhi ya shule ambazo zianza kutoa lishe ili ziweze kutoa Lishe kwa wanafunzi?
Tutafanya vikao, tutafanya ziara. Mimi nikishafanyaga kikao cha namna hii, kinachofuata sasa ni kuingia mtaani, na nimeshaanza. Wiki iliyopita tulikuwa kwenye kata mbili za Shibula pamoja na Bugogwa. Wiki hii tulikuwa na kata ya Kiseke pamoja na Ilemela. Ilikuwa kesho niendelee na ziara kwa sababu tuna ziara ya mkuu wa mkoa anakuja hapa, tuta stop kidogo, lakini by next week tutarudi site. Lengo langu ni zifikie kata zote, na ninapoenda nakutana na WDC, napoenda nakutana na wananchi kwenye mikutano ya hadhara, mle tunazungumza hizi ajenda na tunaweka mikakati ya pamoja. Kwa hiyo hiyo ndio siri kubwa na ndio namna ambavyo tunafanikisha.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Mashelo Mikila Bahame, afisa elimu awali na msingi manispaa ya Ilemela. Kama ulivyozungumza mheshimiwa mwandishi wa habari kuhusu matokeo ya mwaka 2023 na 24 ilivyokuwa. 23 manispaa ya Ilemela kwa darasa la saba tena waliweza kuwa wa kwanza, halikadhalika na katika mkoa wa Mwanza, lakini na darasa la 4 walikuwa pia wa kwanza. Kwa hiyo imekuwa ni kama mfululizo, mwendelezo wa matokeo mazuri kwa miaka yote hii miwili mfululizo. Lakini kikubwa nataka kuthibitisheni kwamba chakula kina impact kubwa sana katika swala zima la ujifunzaji kwa watoto. Maana mtoto anayekula anapunguza kazi, anapunguza mizunguko ambayo inaweza kumfanya kutoroka shuleni na kushindwa ku concentrate kwenye masomo yake. Mwanafunzi anayekula akili yake inatulia, kwa hiyo anakaa darasani na anasikiza mwalimu kila ambacho anafundishwa. Kwa hiyo mara nyingi tumedhibitisha pasipo shaka kwamba wanafunzi wetu wanapokula shuleni utoro unapungua, lakini umakinifu kwa watoto katika ujifunzaji unakuwa ni mkubwa zaidi. Na ndio maana hata matokeo haya unaweza kuyaona yanazidi kuwa mazuri mwaka hadi mwaka, kwa sababu ya kadiri wananchi, wazazi wanavyozidi kuamka kupitia uelimishwaji wa umuhimu wa chakula shuleni, ndivyo watoto hawa wanazidi kufanya vizuri katika masomo yao. Tumejipanga na tunafahamu kwamba halmashauri nyingi zinatamani kutuondoa kwenye nafasi ambayo tumekuwa tukishika kila mwaka. Kadiri wao wanavyozidi kukimbia, sisi tunazidi kuongeza spidi zaidi. Kwa hiyo tumeshajipanga katika swala hili la uelimishaji, pamoja na kuongeza mitihani, lakini tunaongeza motisha kwa walimu wetu na kwa walimu wetu kwa masomo, kwa kila somo na kishule. Kwa mfano sasa hivi manispaa Ilemela tumejipanga, tunaweka kwamba shule ambayo inaweza ikapata wastani ya serikali itakapata wastani wa A itachukua milioni 3. Wastani wa A. Maana yake kwamba tafsiri kwamba mitihani yote mwaka 2023 na 24 hakuna shule ya serikali ambayo ilipata wastani wa A katika mtihani wa darasa la 7. Kwa hiyo tumeweka motisha hiyo kuhakikisha kwamba watu wanafanya kazi, na hivyo kupitia programu hiyo matokeo yatazidi kuwa mazuri zaidi. Lakini pia tumeongeza mitihani ambayo tunaifanya. Kuna mitihani tunafanya kwa cluster na mitihani tunafanya kwa kata. Tunakuwa na database ya kila mwanafunzi anavyofaulu, kama anapanda ama anashuka, na tunafuatilia kwa nini anapanda ama kwa nini anashuka, ili tutengeze madarasa rekebishi kwa wanafunzi ambao wanaonekana wanawavuta wenzao kitaaluma. Lakini pia tumeweka program ya masomo kwa wanafunzi wote ambao pengine wana changamoto ya kutokujua na kuandika, kuhakikisha kwamba madarasa rekebishi yanafanyika, na tumepeana muda tu ndani ya mwezi huu tarehe 28 zoezi hili limeshaisha, wanafunzi hao wao wameshajua kusoma na kuandika. Hata hivyo tumeongeza pia na penyewe motivation. Shule ambayo itakuwa ya kwanza kumaliza kabisa KK kwa level ya halmashauri itapata shilingi 600,000. Kwa hiyo walimu wanapambana kuhakikisha kwamba hizo zawadi wanazipokea, lakini katika kupambana kwao na wanafunzi wanapambana pia kuhakikisha kwamba wanapata na wenyewe zawadi kutoka kwa walimu wao. Yaani motivation inatoka kwa walimu inaenda mpaka kwa wanafunzi, kuhakikisha wanafunzi wanafanya vizuri zaidi.
Naitwa Mwalimu Sylvester Mrimi, ni afisa elimu sekondari Manispaa ya Ilemela. Swala la lishe ni muhimu sana kwa wanafunzi wetu, na hili jambo baada ya kuwa tumeanza kulitekeleza limesaidia kwa kiwango kikubwa kupunguza utoro shuleni, lakini kuwafanya wanafunzi wetu watulie na wasimame kwenye swala la masomo, lakini pia linakuwa ni sehemu ya kuimarisha afya zao. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa limetusaidia kwa kwamba tunapata mafanikio ya ufaulu tunayoyaona. Awali hali ilikuwa ni ngumu kwa sababu hata wananchi wenyewe hawakuwa tayari kuchangia, na ilikuwa inawalazimu wanafunzi waweze kutoka shuleni mapema ili wawahi kwenda nyumbani kwa ajili ya swala la chakula. Kwa hiyo hali haikuwa nzuri, na hata utulivu wa darasani na utulivu wa wanafunzi ulikuwa sio mzuri. Ya modality tuliyoitumia ni ushirikishwaji. Kwanza tumehakikisha kwamba tunakaa na wanafunzi wetu ngazi ya shule, tumekaa tukakubaliana, tukawa na maamuzi ya pamoja kwamba chakula ni muhimu, lakini pia tumeshirikisha wananchi kupitia vikao mbalimbali.
Tumewaita wale wananchi na wazazi kwenye ngazi ya shule, tumekaa nao, tumewapitisha kwenye miongozo iliyotolewa na serikali na tumewaonyesha umuhimu wa watoto wao kula shuleni. Lakini pia viongozi wetu wa ngazi ya mitaa na ngazi ya kata, waheshimiwa madiwani na ngazi ya halmashauri chini ya mheshimiwa mkurugenzi, mheshimiwa mkuu wa wilaya, wote tunaongea lugha moja chini ya usimamizi wao. Hayo yote yametusaidia kufikia hatua nzuri. Okay, vizuri. Unajua mipango mizuri ndio inayofanikisha malengo mazuri. Viongozi wetu wameweka malengo na wameahidi, na uzuri kwamba kila kiongozi anayekuja anaangalia mtangulizi wake alipanga nini. Tunamshukuru mkurugenzi aliyopo, amechukua ahadi zilizokuwepo na anaendelea kuzitekeleza kwa awamu na mambo yanaendelea kuwa. Hapana, swala la ahadi kutokutekelezeka, kwa mfano swala la gari, tumechukua pia na maoni ya walimu wetu. Sababu gari lingeweza kutolewa kwenye shule baadaye likawa mzigo namna ya kuliendesha, au lingetolewa kwa mtu mmoja ukakuta majority hawanufaiki nayo. Kwa hiyo tunaangalia zawadi ambayo inawagusa wengi, ambayo itakuwa manufaa kwao.